Ibrahim Kitimbu, umekubali kumuoa binti Suzi Galilaya?
Naam, nimekubali kumuoa Suzi binti Galilaya kwa mahali tuliyokubaliana.
Sharifu, umekubali kumuozesha Ibrahim Kitimbu kuwa mume halali wa Suzi Galilaya kwa mahali waliokubaliana?
Naam, nimekubali kumwozesha Ibrahim Kitimbu dada yangu Suzi binti Galilaya kuwa mke halali wa Ibrahim Kitimbu kwa mahali waliokubaliana.
Na kuuliza tena kwa mara ya mwisho, Ibrahim Kitimbu, umekubali kumuoa Suzi binti Galilaya kwa mahali mlokubaliana?
Ndiyo, nimekubali kumuoa Suzi binti Galilaya na anaahidi nitampenda, nitamtunza na kumuhudumia. Itakapotokea imebidi kumwacha, nitamwacha kwa wema.
Basi jambo limeisha.
Hivi wewe una akili wewe mtoto wewe? Eh? Kichwa chako kinafanya kazi vizuri kabisa? Yaani unapata wapi ujasiri wa kutaka kuchukua kile kipimo kwenda kumpelekea mama? Unapata wapi ujasiri? Hivi unajua kama mama yako akijua kama una mimba atakufanya nini?
Ah, dada na mimba.
Eh, una mimba. Ndio mimba unayo.
Sasa mimi mimba dada nimepataje?
Chizi mmoja wewe. Ina maana wewe wakati unakuwa ulikuwa unajua kama kuna kushiba? Hivi wewe unajua mama yako atakufanya nini akijua kama una mimba? Maana utakutafutia balaa watu wengine tuonekana kama sisi tunakufundisha wewe malaya. Mimi dadako ninacharuka kila siku silali nyumbani, lakini sija kuleta mimba. Ushaona mimi nimeleta mimba au nimetoa mimba? Nakuuliza. Umesha kuona? Nijibu. Eh? Wewe umeenda kulibeba mimba asubuhi kwa mtoto bado mdogo, umeenda kutuletea mimba. Haya, tunafanyeje?
Dada, hebu nishauri sasa mimi nafanyeje?
Kwa nini daktari hajakwambia kama una mimba au una mimba wakati unaenda kupima?
Dada, nilienda na mama hospitali na mama nikamtoroka, nikaenda kwa daktari, mradi tupime watu wawili. Kweli tukapima, ila daktari hakunipa majibu, akaniambia kuwa nimpelekee mama kipimo.
Hivyo una akili wewe? Yaani akili zako za darasani unashindwa kujiongeza na za nyumbani, ukashindwa kutumia ujanja wao wote ukakifusha cha kipimo. Eh? Nakuuliza, wewe ulimwambia nini kwanza kwa mfano? Haya, alikwambia mama yako atakusomea majibu. Wewe shule hamjasoma? Hamjasoma je mifumo ya uzazi sijui kitu gani gani hujasoma shule wewe?
Dada, usiniambie tena mambo ya shule. Unajua mwenyewe shule nilivyosoma soma.
Ah, sasa kama ulikimbia shule ulichokuwa unakitafuta umekipata. Sawa eh? Sasa hili janga la kwako mwenyewe usinihusishe mimi, sitaki. Tunaelewana?
Dada, lishatokea. Nisaidie mdogo wako.
Unataka nifanyeje?
Nisaidie ukaongee na mama.
Kwanza shemeji, hongera sana.
Asante sana shemeji, nashukuru.
Huyu Dr. Kitimbu mimi ni ndugu yangu sana. Urafiki wetu umeota mizizi. Tokea tuko chuo tunasomea udaktari, mimi nafungua kituo changu, huyu niko naye bega kwa bega huyu. Hmm? Sisi taaluma yetu ni udaktari, ni magonjwa ya binadamu. Hata nyinyi mmepatana hospitali. Eh? Na mimi niwapongeze kwa sababu ndoa yenu imekuwa ya misukosuko na mapenzi yenu ya madongo poromoka, lakini nikuhakikishie shemeji, hii ndoa Mwenyezi Mungu ameipokea. Ni ndoa halali kabisa, na ndoa hii inaswii. Hata watu wapige kelele kiasi gani, lakini wewe na ndugu yangu ni mke na mume. Hmm? Mimi sasa nataka niwashauri kitu kimoja. Katika ndoa yenu hii, muishi kwa upendo, muishi kwa kujaliana, muishi kwa amani. Linapotokea tatizo shemeji, mume amekukosea, kama utashindwa kumkabili, basi shemeji, nitafute mimi. Unaloliweza mwambie kistaarabu, eh? Mtengeneze chai, mweke tangawizi, akishamaliza kunywa ndo unaanza kumsomea kesi mume wangu kwa sauti nzuri.
Dada vipi, uoni au? We dada, usinichanganye. Ningekuona ningekupisha, na hata wewe ungeniona ungenipisha.
Eti sikuchanganya. Sasa una kitu gani wewe? Unizidi mimi labda.
Wewe hujui tu nilichochanganyikiwa. Hivi imagine umeenda hospitali, umeenda kupima ujauzito, alafu dokta anakupa kipimo ukampe mama yako akupe majibu, alafu hapo hapo mama yako mkali hatari. Hivi kama wewe ungefanyeje?
Hilo nalo zito. Je, unaweza kuniambia mimba ya nani?
Yaani hapo na wasiwasi na watu hao wawili, maana siku hiyo nilienda kote kote.
Ila wewe binti unajiweza. Yaani siku moja watu wawili. Ah! Hapana kwa kweli. Haya, katika watu hao wawili, unavyohisi mimba ni ya nani?
Mmoja ni Asmani, ila mwingine ana hela, yani hata nikimpa hii mimba yangu nahisi ataihudumia vizuri. Yani hata kama yani nikimwaza tu yani ni Doctor. Kitimbu.
Mimi sio kungwi hapa wala sio nyakanga, ila mimi ni rafiki na wala sijaoa bado, lakini mimi ni kocha, umeelewa bwana, ambaye nafundisha wachezaji wafunge magoli kipindi mimi sijacheza huo mpira wenyewe, na matokeo yanapatikana. Sio tunaelewana eh? Na wewe ndugu yangu acha ubabe. Mkeo anapokukosea kaa naye chini, zungumza naye taratibu. Panapokuwa na ubovu tumia taaluma yako, mchome sindano kidogo, ugonjwa uishe. Kwa hiyo shemeji, sisi tuko pamoja. Sasa mimi nisiwe msemaji sana jamani, niwaache muendelee kidogo na nyinyi kuzungumza mawili matatu. Najua si wageni kwenye mambo ya bedi. Si wageni sana. Mlianza kuzini lakini mmekamilisha ndoa. Mungu amewasamehe bwana. Basi mimi nisimalize maneno, niwaache kidogo na nyinyi mzungumze mawili matatu, mmependezana mashallah.
Mashallah, mashallah. Nashukuru.
Haya bwana shemeji, tutaonana. Tutaonana sana mwezi mtukufu wa Ramadhani kuja kunywa uji. Sisi hapa hatujaoa. Haya bwana shehe bwana.
Karibu sana.
Haya, kula vyako bwana.
Asante.
Haya.
Haya. Mcheshi sana rafiki yangu.
Wewe naomba usinichanganye. Doctor. Kitimbu afanyaje? Sikiza nikwambie binti. Doctor. Kitimbu ni mpenzi wangu mimi. Yaani kaa fikiria hii mimba mpelekee muhusika na sio Doctor. Kitimbu. Nadhani umenielewa. We dada, wewe ukome. Kaa mbali na Doctor. Kitimbu, ni mpenzi wangu mimi. Nadhani umelielewa. Dada, kaa kutulia. Mimi ndo mkewe, upo na yeye ndo mume wangu. Alafu unaketi yo, hii mimba nimpelekee dokta, ana uwezo. Dada tulia, nitakupiga vichwa. Nadhani unijui vizuri. Mtazame kwa sura yake ya ugwadu. We dada, mbona vikanzu vilemba kawa mshenga au? Mbona mimi sielewi?
Wewe usichokielewa hapo nini?
Hebu nieleweshe bwana, yaani sijaelewa, naona kanzu vilemba. We dada, yaani ni basi niambie, yaani vipi sasa?
Cha kukuambia tu binti, mimi kama wewe, si unanielewa? Yaani huyo dokta amepita kwangu mimi, amepita kwako wewe. Yaani bora wewe amepita umeachwa salama tu, mimi hapa ndo nimechanganyikiwa na hii mimba. Yaani cha kukwambia tu dokta ameoa.
Kafunga ndoa. Ehe, dokta, bora nimekuona. Hivi dokta, katika wanawake 990 mimi nimekosa nini kwako mpaka ukaamua ukaoe mwanamke mwingine?
Unajua ulivyonistopisha hapa, niliamini kwamba unakuja kunipa taarifa njema za kuwa umeipata ile simu iliyopotea kwako, ili tuweze kupata zile video za ex ya mimi na wewe na sauti mbalimbali. Unakuja kuniambia masuala ya mimi kuoa? Wewe upo serious?
Dokta, hapa nataka tuzungumzie mambo ya ndoa na sio simu yenye video yetu ya ex. Naomba unielewe, umeoa hujaoa?
Wewe tuachane na mambo ya mimi kuoa au kutokuoa. Nataka kujua umefikia wapi kuhusu ile simu yako iliyopotea ili tuweze kuipata haraka sana iwezekanavyo, maana video za ex ulizorekodi wewe nazihitaji na sitaki kudhalilika.
Kipi nakosa kwangu? Kila kitu nimekupa. Yaani kila kitu unachokitaka namwambia tia tiki ya blue. Nakupa baba wewe. Nimepanda juu ya dari, nimeshuka, nimening'inia kama si yani sina akili vizuri. Lakini leo hiyo nakuwa mtu mwingine kweli dokta?
Kwa hiyo wewe Haujali hicho kitu. Maana yake zile video zikajulikane tu na watu wengine, Watanzania wazione, dunia nzima zionekane, ziwe trending kwenye maisha ya watu. Mimi siko na maisha hayo. Mimi nahitaji kuishi maisha yangu yenye utulivu. Sitaki kujulikana kwa kupitia nguvu za mitandao mimi.
Kumbe wewe ni kati ya wale wanaume ambao mnapewa kila kitu na mriziki. Mtu kabisa anaamua kujizalilisha, kupa ambacho hata hafai kukupa wewe, ila bado tu amriziki. Mimi najimaliza mtoto wa kike miuno yote, najua mimi nitakuja kuolewa na wewe. Kumbe mawazo yako yapo kwa mwanamke mwingine, si ndivyo dokta?
Mimi sijaoa. Alafu unaweza kuniambia hiyo picha uliyoiona ni picha ya aina gani?
Umevaa kiremba, kanzu, msana, yani kabisa hata mtu akiona anajua huyu babu harusi.
Sasa Batuli, yani wewe uione picha ambayo mimi nimevaa kanzu ndio ikupe 100% kwamba mimi nimeoa? Ile ni picha na yale ni mavazi kama unavyoniona hivi. Leo sijaenda kazini. Maana yake ni kwamba nimevaa hivi, niko kawaida. Yale ni mavazi tu. Lakini pia nikutosheleze. Maisha tulionayo sasa hivi ni ya teknolojia. Watu wengi hutumia simu janja. Na kuna kitu kinaitwa AI. AI unaweza kupata picha yoyote unayoitaka na ukaitengenezea mazingira ya kitu chochote unachokitaka. Yaani unaweza ukachukua sura yako ukaimatch na kitu chochote unachokitaka. Tengeneza ng'ombe mwenye sura yako, tengeneza bata mwenye sura yako, tengeneza chochote. Hiyo ndio AI. Kwa hiyo yawezekana huyo mtu aliyetumia ujanja huo wa kuchukua picha yangu mimi ameitengeneza katika mazingira hayo ambayo wewe umeyaona kwamba yanaashiria kuwa nilikuwa katika kufunga ndoa. Sasa kapore, yani fanya unachokiweza uipate ile simu, aidha kwa kumrubuni, yani iwe kwa kumrubuni maongezi ya kawaida au watume wauni wakampore, mimi nishuhudie hiyo nanili. Yes.
Kwa hujaoa dokta?
Sijaoa.
Bora nimekuona msichana. Uje pale unichanganya kidogo. Naomba nikuulize. Hivi ni kweli dokta ameoa au la?
Sasa ukubaliane tu na ukweli. Eh? Hata kama kaoa, hajaoa, lakini picha lipo wazi. Dokta ameoa. Kama unabisha, nenda Facebook, nenda TikTok. Atuone na TikTok nayo inadanganya. Mimi simu yangu sinadanganya ukiangalia.
Samani mara moja. Namba simu yako kidogo niangalie kweli ni yeye.
Ukiangalia picha mara mbili mara mbili ndio utalizika au?
Ndio maana nikakuomba mara moja tu dada. Hebu nipatie. Ina maana huyu ni yeye kabisa?
Sasa hapo unadhani nani kama sio yeye?
So AI kweli?
AI inakuaga hivyo na yeye. Hebu nitolee ushamba wako mimi hapa.
Dokta?
Wewe vipi? Kwani uoni au?
Bwana tumeona shoga yangu. Hivi unajua kama Dr. Kitimbu kaoa?
Ameoa?
Ndio ameoa.
Amemuoa nani?
Kumbe sio wewe. Asante Mungu. Nikajua ni wewe, maana ungekuwa ni wewe, au ungesumbua mtaa kwa kweli. Huyo ndo dokta wako ambaye kikao mume wangu mimi sio mume wako wala sio mume wangu mimi, ni mume wa mtu dada. Hivi hii picha ni AI au yenyewe?
Hivi unajua kuhusu AI mimi sielewi, lakini huyu ni mwenyewe kabisa, yani ni mwenyewe. Alafu kwa nini wamempiga yeye tu, yule mwanamke hawajampiga?
Hayo yanihusu. Kuhusu nini sijui nini, lakini jua tu ameoa. Na huyu mwanaume sitaka apewe nini, maana mimi nimempa kila kitu, kila staili mimi nimekaa shoga yangu. Miguu kwenye neti, miguu kwenye uvungu, mara nimechungulia chini, mara nimeangalia juu, lakini hajaridhika. Sijaolewa mimi wala hujaolewa wewe. Yote tisa, kumi ili hapa. Kuna style amenifundisha yeye, inaitwa tafuta chafu uvunguni. Dada, hiyo kiboko.
Yaani ukiweza wewe jasiri, ila mimi nilijitahidi kwake yeye. Kwa kuwa nampenda, yote nilivifanya.
Sio wewe tu, hata mimi nimempa mapenzi ya kila aina anayohitaji, kila staili anayotaka mimi nampatia. Mara si popo kanyea mbingu, mara sijui tuelemka tukale, yaani vyote mimi nimempa. Sijui apewe nini yule mwanaume asichoridhika. Huwezi amini, kuna vitu nimempa hivyo, yaani mpaka nafikia hatua na mkufuru Mungu, halafu aende tu akawa mwanamke mwingine. Hivi ni kweli jamani?
Sasa ndugu yangu, kwa kuwa hujaolewa na mimi sijaolewa, hapa tutoe hasira. Tuungane tumtafute wewe mwanamke bora ambaye aliolewa na dokta, tumjue ni nani.
Sawa, nimekubali. Namba yangu ya simu 0692 30 36 30.
Batuli binti yangu, inakuwaje unakimbia hapa mtaani? Utafikiri vile unakimbizwa wewe ni mwizi. Unakimbia unatoka huko unaenda huko bila kujua kama hapa babako nipo. Shida nini binti yangu?
Hamna kitu baba.
Hakuna kitu? Hey. Binti yangu, unasemeje hakuna kitu wakati nimekushuhudia mimi mwenyewe? Unatoka huko unakimbia speed unaenda huko. Shida ni nini? Naomba uniambie binti yangu. Ehe, haya, hiyo simu uliyoshika. Hebu nipe kwa. Wewe uliniambia huna simu. Hiyo simu ni ya nani? Hebu nipe kwanza simu.
Ah, baba.
Hii simu ya nani? Na wakati uliniambia hauna simu, simu yako uliibiwa. Haya, hii simu ni ya nani? Mbona unapata kigugumizi? Naomba uniambie hii simu ni ya nani? Mbona unakosa majibu ya kunipa wewe, eh? Shida nini?
Baba, hiyo simu.
Nipe simu yangu, nipe simu yangu binti, nipe simu yangu.
Ah, wewe binti. Tulia kwanza. Unapata wapi ujasiri? Unatoka huko ulikotoka unafika hapa, umenikuta mimi naongea binti yangu, afu wewe unaanza kudai simu. Hivi kwa nini binti unakosa staa, unakosa ustaarabu, unashindwa hata kunisalimia, unaanza tu kukurupuka. Pia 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 pia. Shida nini wewe binti? Eh?
Samahani baba, shikamoo. Huyu binti yako amenikwaza sana. Kachukua simu yangu na kakimbia nayo. Kwa hiyo amenikwaza sana na nilikuwa namkimbiza, ndio maana nikamkamatia hapa.
Batuli binti yangu, ni kweli hii simu ni ya huyu binti?
Baba, ya huyu. Baba nisamee, mimi nimekosea, lakini jatua bahati mbaya, kuangalia picha tu.
Binti, huyu mimi ni mwanangu, naomba msamehe. Ameniambia kwamba simu hii ni ya kwako. Shika simu yako, mali yako. Naomba msamehe binti yangu, na amesema kwamba ameichukua kwa bahati mbaya tu. Naomba msamehe.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala. Nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana.